Simba usiku sio jioni kama Kabombe anavyosema, Simba anapata ushindi wa goli 2, lakini vurugu zinafanyika na Waarabu hapa. Ale mbele yangu ni Mgalilaya Samuel mwenyewe, shabiki mkereketwa wa klabu ya Simba. 2-1 mnashinda. Wakati 1-1 ulitegemea kuna goli la pili mzee wangu kwanza.
Jioni. Naam. Yaani mechi ilikuwa ngumu. Na ilikuwa ngumu kwa sababu CXXN ilikuwa ndo wanapigania uhai wao. Walikuwa wanakata roho. Kulikuwa kuna haja ya vita uchinje. Sasa tumechinja. Sasa hawa wamezoea kushinda. Wamezoea ni timu za mashariki mwa Afrika na kusini. Wao wamezoea kushinda. Sasa wanapokutana na mambo kama yale uliwaona toka dakika ya kwanza wanalala, kila anatufanya refa wanalalamika. Yaani wakitoa mpira nje wanalalamika, wakicheza faulu wao wanalalamika. Yaani kila anatufanya wanalalamika. Yaani wanajidondosha, wanafanya nini? Sasa waliamini kwamba wamefaulu. Sasa ile dakika ya mwisho, kwa sababu hata zile dakika 7 refa alizoongeza kwangu ni chache, wamelala mno. Sasa zile sekunde za mwisho lile bao linauma.
Ile bao
Linauma, sikwambie Linauma, kuna upande linauma, kuna upande bao la mwisho tamu.
la mwisho la umma.
No.
Kwa nyinyi kwenu leo mmeshinda, lakini hamkuwa na uhakika na matokeo haya. Mwanzo mlikuwa mmekaa kimya uwanjani, mashabiki wa Simba kimya.
Hapana, mashabiki wa Simba muda wote walikuwa wanapiga kelele, labda kuangalia mpira. Muda wote walikuwa wanalisubiri goli. Walete, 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 wakaja bwana. Sekunde ya mwisho jioni.
Kiwango cha Simba mnakionaje leo? Kwa maana ya mmeshinda, lakini kiwango uwanjani kina level ya nusu finali mnaoitaka au finali mnaoitaka?
Simba inajengwa. Hilo msilisahau. Tena hii ni ujumbe kwa wapenzi wa mpira wote, waandishi wa habari, wachambuzi. Simba inajengwa. Kwa hiyo hata haya yanayotokea sisi mashabiki wa Simba yanayotokea kwetu ni bonus. Sisi tulijua msimu huu ni msimu wa kujenga timu, hatuna lolote, tutavumilia, tunajenga timu yetu. Sasa haya yanayotokea sasa hivi kwa sisi Simba ni bonus. Yaani sisi haya yanakuja haraka mno. Hatukutarajia yaje haraka kiasi hiki. Yanakuja haraka mno. Kwa hiyo sisi tunapokea kwa mikono miwili. Vijana wetu wamepambana kwa nguvu zote na jasho, wamepata ushindi. Tunataka nini mashabiki wa Simba? Ni kuwapongeza tu
kabisa. Sasa tumeona Waarabu wamefanya vurugu hapo, zinatoa maana gani kwenye mpira wa Afrika?
Kwanza wanatutia doa uwanja wetu. Huu sio uwanja wa vurugu. Hawa wanakuja wamezoea mavurugu yao huko, wanafungiwa mashabiki, wanatuletea na kafu waangalie. Kwa sababu waangalie huu uwanja, sisi uwanja wetu haunaga vurugu bwana. Wasituletee vurugu zao humu, kwa sababu watatutia madoa, wanatuharibia uwanja wetu, wanatuharibia nchi yetu, sifa yetu, mpira wetu, wanatuharibia kila kitu. Sasa katika hali ya kawaida hatutarajii waje wageni kutoka huko walikozoea fujo zao kwenye mipira, kwenye viwanja vyao, waje watuharibie na sisi uwanja wetu wa taifa. Uwanja huu ni tunu kwetu, hatuna fujo kwenye uwanja wetu. Huu ni uwanja wa mpira wa miguu, sio uwanja wa masumbwi au uwanja wa kickbox. Huu ni uwanja wa mpira wa miguu. Sasa leo wametuhuzunisha sana wageni, kwa sababu wanatia doa soka letu, wanatia doa nchi yetu, wanatuharibia uwanja wetu. Yaani unajua kesho wataandika Tanzania Dar es Salaam uwanja wa Mkapa kumetokea fujo, wakati waliofanya fujo ni hawa wahuni kutoka Tunisia. Hata sijui, unajua ingekuwa kwingine saizi wangeshapigwa mawe. Ili Watanzania wastaarabu wamefanya fujo, tumeendelea kuimba nyimbo zetu, tunawaacha wanaondoka salama, hagusi mtu. Hiyo ndio Tanzania Mama Samia.
Baba, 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 baba.
Baba, umeona? Baba umeona? Baba umeona?
Sijaona baba. Baba.
Kibu.
Kibu.
Nilikwambia mimi. Niambia baba. Mpaka mbuga za wanyama tulipotoka Mikumi nikakwambia Kibu anachukua nguo. Mtoto akikata mikono.
Kibu.
Baba.
Kibu anaua Kibu. Tusogee huko ngoja.
Kuna mada husika sasa.
Bwana, mada husika ni kwamba nani huyo? Bwana wenzetu jana timu yetu moja jana imetoka sare ugenini jana moja hapo. Yanga.
Simba B. Simba B.
Baba sio Simba B ile.
Simba B.
Kwa nini Simba B?
Kuna nani kule? Wachezaji wangapi wako kule? Bado dirisha dogo Manula anaenda huko kwa Simba B tunagea kwa mkono.
Ah, wewe! Simba B.
Yaani Yanga ni Simba B.
Sasa kumbe nini? Simba B. Tunapeleka kule. Huo ndio ubaya ubwela. Baba ubaya ubwela.
Sasa weka hela mbele, weka hela mbele mjini hapa. Leo sikia. Baba sikilize. Leo mmeshinda hapa. Unaiona Simba yako inafikia nusu finali, finali na kombe au unaiona wapi?
Finali tunaingia. Baba, naongea ukweli kiuhakika kutokana na Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa mtindo huu kila mtu ashinde kwake. Amina. Kila mtu ashinde kwake. Pointi tatu nimechukua na wewe umeona. Tunisia wameanza kuleta fujo, wamepiga waamuzi. Sisi tupo tu hapa. Mtoto kautaka.
Nani?
Mtoto kautaka.
Kautaka.
Mwarabu kautaka baba. Mwarabu
Kautaka. Alafu mmempa.
Baba. Nimempa.
Mmempa Mwarabu.
Na ameona wenyewe.
Ameona baba.
Wala cha kumda. Nilikuwa
Niambie baba.
Ukaniuliza chama vipi?
Chama vipi?
Nikwambia chama ni sawa sawa na Tundu Lissu. Akili inataka mwili hautaki.
Baba, baba niambie goli la pili, na kunisimulia goli la pili, mimi nilikuwa niko nje.
Angalia,
Lilikuwaje?
La kwa wale ufunga au tunafunga?
Simba la pili.
Hii tayari baba.
Lilikuwaje?
Kwa hivi mwanangu. Watu wakasema wa. Amepigaje? Amepigaje? Wa. Tayari tumerudi mchezoni. Wakacheza, wakacheza, wakacheza. Tukamwambia hapa ndio kwa Mkapa. Ndio kwa Mkapa. Sasa mwangalie yule mzee. Sasa hivi Yanga wanamwanzisha kipindi cha kwanza, cha pili. Cha kwanza mwanzisha Chama. Wakimwanzisha Chama kipindi cha kwanza, cha pili akitoka anaenda kukoloma pale. Mama yangu nakwambia mimi. Yanga wamwanzishi kipindi cha kwanza wale. Huyo hapo. Nimekuja naye.
Mama, umeonaje Simba yako?
Simba yangu ni tamu.
Tamu eh?
Tamu sana.
Tamu kama nini?
Kama ubaya ubwela.
Wacha we. Waarabu mmewafunga 2-1 hapa. Lakini pressure ilikuwa iko juu sana kwa mashabiki wa Simba. Goli limekuja usiku sana. Simba yako kiwango chake kinakufurahisha mamangu?
Furahisha sana. Ila kanikera Che Malone.
Che Malone kukerea nini tena?
Ile goli la kwanza la Waarabu alivyochoma amenikera sana.
Amechoma pale?
Amechoma. Ila ubaya ubaya ubwela.
Amina.